Ni muda wa kuzungumza na Profesa Aldin Mutembei ambaye amekuwa ni balozi mzuri na mtetezi mkubwa wa lugha ya Kiswahili kwa miaka mingi sasa, na pia ni mtaalamu mbobezi wa fasihi ya Kiswahili na historia. Profesa Mutembei ana machapisho kadhaa ya vitabu, kurasa za vitabu na makala mbalimbali zinazohusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo, ungana nami katika mwendelezo wa filamu hii ya uchunguzi ili kujifunza zaidi kuhusu mjadala unaoendelea kuhusu Kiswahili kutumika au kutotumika kama lugha ya kufundishia katika mtaala mzima wa elimu katika shule za umma nchini Tanzania. Profesa Mutembei anaweka wazi na kwa masikitiko makubwa kwamba hili sio suala la kuendelea kujiuliza mpaka sasa, tokea mjadala huu uanze miaka mingi iliyopita. Badala yake tungekuwa katika hatua za kukamilisha zoezi la kuandaa vitabu na nyenzo zote muhimu za kuwezesha Kiswahili kuwa lugha inayotumiwa na Watanzania kujipatia maarifa ya taaluma mbalimbali. Pamoja na hatua kubwa tuliyofikia kama nchi na dunia kwa ujumla katika matumizi ya lugha ya Kiswahili, bado uongozi umekuwa na kigugumizi katika kuamua kuifanya kuwa lugha ya kufundishia katika mtaala mzima wa elimu nchini Tanzania. Hivyo basi, hatuna budi kuendelea kuuliza swali hili ili ndani yake tuweze kujifunza na kuelewa zaidi changamoto zilizopo.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Asante sana.
Nimeona leo nije nikuone hapa. Sasa kuna hili swala ambalo limekuwa linaendelea, kuna mjadala ambao unaendelea kwa muda mrefu huu kama unavyofahamu, wa kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia au kisitumike katika mtaala wa elimu nchini Tanzania. Sasa najua kwa historia yako umekuwa unalizungumzia sana hili swala na umefanya kazi pale TATAKI, taasisi ya taaluma za Kiswahili pale Mlimani, na swala hili umekuwa unalipigia chapuo kwamba bana Kiswahili kitumike, kinatosheleza kabisa, kiko safi, tukitumie. Na sasa nimekuwa nazunguka zunguka najaribu kupata maoni ya wadau wa Kiswahili ukiwemo wewe mdau mkuu. Sasa kila ninapofika nauliza swali hili kwamba uko vipi, unaona kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia au kisitumike? Tutoke kwenye KISWAKINGE twende kwenye Kiswahili ambayo tunaamini kwamba ndio ufunguo wa maendeleo au uwezo wa Tanzania.
Asante sana na karibu hapa nyumbani. Swali hili mimi nianze hivi. Kwanza ni swali ambalo halipaswi kuulizwa. Ni sawasawa na kumwona mtu anatembea pekupeku hivi ukamuuliza hivi nikupatie viatu, au hana nguo ukamuuliza hivi unataka nguo. Unaona? Hivi sisi Tanzania tunachotaka ni nini? Tunataka watu wafahamu tu lugha. Hapo naingia katika swala hili la lugha ya kufundishia. Hivi tunataka Watanzania wafahamu lugha ya Kiingereza tu au tunataka maarifa?
Kama arifa.
Kwa sababu kuna watu wanachanganya mambo mawili.
Ndio.
Kuna watu wanaochanganya maarifa na wanaochanganya lugha ya kufundishia au lugha ya kutolea maarifa.
Ndio.
Watu wanadhani kwamba ukiwa na Kiingereza una akili utapata kazi.
Ndio.
Ina maana kwamba nchi ambazo hazina Kiingereza hazina akili.
Na si kweli, mifano haiko.
Ndio maana yake. Maana yake ni kwamba ukisema wewe unapojua Kiingereza vizuri, maana yake una akili. Maana yake asiyejua Kiingereza hana akili. Kwa hiyo Japani hawana akili kwa sababu hawazungumzi Kiingereza wale. Ujerumani hawana akili, hawazungumzi Kiingereza wale. Wachina hawana akili. Urusi, wa Scandinavia, Sweden, Denmark, Norway, Finland hawana akili kwa sababu hawazungumzi Kiingereza. Unajua haya ni mawazo ambayo yamewekwa katika fikra zetu na watawala wa kikoloni na hasa Waingereza, kwamba jamani, msije mkatutupa sisi wenzenu, tumewaelekeza huku na huku, kwa hivyo tafadhali mtukumbatie.
Ndio. Ndio.
Na baadaye nitakwambia ni kwa nini kumekuwa na kusitasita kwingi.
Ndio.
Kusitasita kwingi, tunafikia mahali pa kuamua tunarudi nyuma. Tunafikia mahali pa kuamua tunarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Mwingereza anapata faida kubwa sana katika lugha ya Kiingereza.
Kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hali ilivyo sasa.
Toka zamani yeye katika makoloni yake yote alikowekeza ni miongoni mwa, ukiangalia faida anayoipata kwa Kiingereza kutawala dunia,
Toka zamani. Ndio, ndio.
ni faida kubwa sana, kwa sababu lugha ni biashara.
Ni faida ya. Inamrahisishia mambo mengi ya.
Lugha ni biashara. Sasa hiyo jambo la kwanza. Lakini sisi hatujazuiwa kujua Kiingereza.
Ndio.
Hatujazuiwa, wala sisi hatusemi watu wasijue Kiingereza. Kwa hakika sisi hoja yetu ni kwamba watu wafahamu Kiingereza vizuri zaidi,
Ndio. Kwa hiyo wafundishwe kama somo.
wafundishwe kama somo na watalifahamu vizuri zaidi. Na hoja hapa ndio naingia katika hoja ya pili, kwamba sisi tunataka nini? Tunataka watu wafahamu Kiingereza tu basi, Mbwembwe nyingi za Kiingereza, lakini kichwa namna kitu. Au tuwafundishe Kiingereza wakifahamu na wafahamu hayo maarifa mengine.
Ndiyo.
Sasa mimi ningelidhani kwa mtu yote yule ambaye anaona, ningelidhani kwamba ni busara watu wapate maarifa.
Ndiyo.
Alafu wafundishe lugha ya Kiingereza vizuri sana. Wafundishe pia lugha nyingine nyingi za kimataifa.
Ndiyo.
Sasa hivi Kichina, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Confucius ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina.
Kichina.
Kwa sababu hapa Mlimani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hapa Mlimani. Ndiyo.
Kwa sababu Wachina kwanza ni wengi, uchumi wao ni mkubwa, na wana teknolojia, wana sayansi, wana kila kitu.
Ndiyo.
Ukifahamu lugha yao ni rahisi hata kufanya biashara nao.
Ndiyo.
Ukifahamu lugha yao utajua sayansi yao. Ukifahamu lugha yao utajua kila, unaona. Kwa hivyo tunataka hata vijana wetu wafahamu Kichina tena vizuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hatutaki Kichina hicho kitumike kuwafundisha watoto wetu. Kuwafundishia watoto wetu, hapana.
Usome kwa
Hebu fikiria mtu Mtanzania anataka kusoma historia ya Tanzania, ya dunia, alafu anasoma kwa Kichina. Sasa unataka kumfundisha Kichina, unataka kumfundisha historia?
yeah.
Na hiyo hoja ni hiyo hiyo. Wewe fikiria, tungependa watoto wetu wafahamu Kifaransa vizuri sana, ili kiwafungulie milango waingie katika ofisi mbalimbali za mambo ya diplomasia, mambo ya kimataifa, sehemu mbalimbali tu, kwa sababu wana Kifaransa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tusingelipenda mwanafunzi ajifunze jiografia kwa kutumia Kifaransa, unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa hoja hiyo ndio maana tunashangaa watu ambao wanahoja kwamba unajua tunataka kutumia lugha ya Kiingereza kufundishia ili watu wajifunze zaidi Kiingereza. Sasa hoja nyingine ya tatu ambayo watu wanachanganya ni kwamba kuna mambo mawili. Kuna lugha ya kufundishia na kuna kujifunza lugha. Haya ni mambo mawili tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ni kwa nini kwa kweli watu wanachanganya lugha ya kufundishia na kujifunza lugha? Nimekutumia mfano wa Kifaransa, nimekutumia mfano wa Kichina.
Ndiyo.
Wewe nifundishe Kichina vizuri mimi bila kuingiliwa na mtu mwingine yote. Nitakuwa napiga hatua ya kwanza ya Kichina, hatua ya pili ya Kichina, hatua ya tatu ya Kichina, nitajifunza vizuri sana Kichina.
Ndiyo.
Lakini fundishe kwa mfano historia kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ukinifundisha historia kwa Kiswahili, mimi nikienda China, sinafahamu Kichina, nitakuwa nazungumza hoja zangu za historia kwa Kichina.
Ndiyo.
Maana nakifahamu. Wewe nifundishe jiografia kwa lugha yangu ya Kiswahili. Nifundishe pia Kifaransa. Nikienda Ufaransa, nitakuwa natumia hoja mbalimbali za jiografia kwa Kifaransa. Kwa sababu nazijua, nimezifunza, nimezipata barabara katika lugha ya Kiswahili. Kwa nini unataka kunifundisha jiografia, hesabu, fizikia katika lugha nyingine kama kwamba kwa kufanya hivyo ndio pia unanifundisha hiyo lugha? Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Viwili tofauti.
Sasa hiyo ni jambo jingine la nne. Jambo la tano ambalo linatuchanganya sasa Watanzania na watu wamechanganyikiwa kabisa. Unapofundisha lugha kuna namna mbili. Unaifundisha hiyo lugha kama lugha ya pili au kama lugha ya kigeni. Sasa hizi ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo.
Mimi nikikufundisha, mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Ninapomfundisha mtu kutoka Marekani au Uingereza, ninapomfundisha Kiswahili, ninamfundisha kama lugha ya kigeni. Lakini nitakapokuja kumfundisha Mtanzania ambaye amesoma hizo English Academy, hizi shule za Kiingereza hizi, nitamfundisha Kiswahili kama lugha ya pili. Mbinu za kufundisha lugha ya pili na mbinu za kufundisha lugha ya kigeni ni mambo mawili tofauti.
Tofauti.
Walimu wetu hapa wamechanganya. Ndio maana watoto hawafahamu Kiingereza na hata Kiswahili kingine hawafahamu, kwa sababu watu wanachanganya lugha ya pili na lugha ya kigeni.
Ndiyo.
Sisi Tanzania tunataka nini? Tunataka kuwafundisha watoto wetu Kiingereza kama lugha ya pili au kama lugha ya kigeni. Maana lugha ya pili ni lugha ambayo kwanza ina ukaribu na lugha yako. Unaweza usikutane nayo darasani, lakini ukutana nje, unaweza kukutana nayo nje, mama, unaingia kwenye maduka na hivyo, hiyo ni lugha ya pili.
Lugha ya pili.
Lakini lugha ya kigeni unakutana nayo darasani tu, kama Kiingereza
Kwa hiyo lugha ya kigeni wanasema Kiingereza as a foreign language au as a second language.
as a foreign language, a second language.
Aha.
Sasa sisi hapa tumechanganya mambo. Kwa hiyo walimu wetu hapo tunaingia sasa katika mambo ya sera ya elimu na mfumo wa elimu ambao ni kitu tofauti kabisa.
Ndiyo.
Sasa tatizo linalotukumba ni hilo. Kwa hiyo sasa turudi tena katika hoja nyingine, kwa nini tutumie lugha ya Kiswahili kufundishia?
Ndiyo.
Lugha ya Kiswahili ni utambulisho wetu. Lugha huwa ni utambulisho popote duniani.
Ndiyo.
Na usipokuwa na lugha Ni kama utambuliki hivi, ni kama haupo.
Kama
Ukisoma kazi aliyoandika Faruk Frantz Fanon aliandika kitabu kimoja, ni miongoni mwa vitabu vyake viwili ambavyo vimepata mvuto mkubwa duniani, vimetafsiriwa kwa lugha nyingi sana. Kitabu hicho kinaitwa Black Skin White Masks. Yaani wewe una ngozi nyeusi lakini umevaa kinyago cheupe. Black Skin White Masks. Huyo Frantz Fanon alifariki, alikuwa ni mtu wa Algeria. Wametaliwa sana na Wafaransa.
Ndio.
Na yeye alikuwa ni daktari wa tiba wa psychiatry, yani wa mambo ya ubongo na akili, afya akili.
Afya ya akili.
Na akaangalia hao Wafaransa walivyomvuruga mwa Algeria kiasi kwamba hana mwelekeo. Nataka nitumie mfano huo kwa Watanzania. Na utaona kwamba mtoto akimaliza darasa la 7 akiwa shule ya msingi anakuwa anajiamini, anafanya hivi na hivi. Akiingia tu kidato cha kwanza akakuta Kiingereza, kama alikuwa si mzuri wa Kiingereza, maana sio mzuri wa Kiingereza, anaanza kutetereka. Kana hivi kitu alichokuwa anakifahamu anamnyang'anya kwa sababu anamtishia, hajui tena. Alikuwa anapiga hesabu huko kama kawaida huko shule za msingi, akiingia sekondari anababaika sababu lugha imebadilika. Unamnyang'anya kujiamini, kitu ambacho ni cha msingi katika elimu. Ni lazima katika elimu yote ile, wala sio mambo ya lugha. Mwanafunzi umjenge katika kujiamini na umkuze katika kufanya mambo ya kujitegemea hivi, awe na akili ya utambuzi, awe na akili ya ugunduzi, awe na akili ya ufumbuzi, kwa sababu anajua vitu.
Kwa kujiamini. Ndio.
Lakini ukianza kumtishatishia kwa kumtishia katika lugha ambayo haifahamu, unamnyang'anya kujiamini, anaanza kutetereka.
Ndio.
Unaona? Sasa Fanon anasema akitumia mfano wa Algeria, sasa mimi natumia mfano wa Tanzania. Unakuta unapokutana na mwenzako kama hivi tunakutana, tunapozungumza kwa Kiswahili tunatiririka.
Ndio.
Kwa hiyo akija Mwingereza hapa au mtu ambaye yeye kwake ni Kiingereza tu, mimi nakuwa na kama utambulisho aina mbili hivi.
Ndio.
Nakuwa na utambulisho wa kwangu mimi napokuwa nazungumza na wewe Mswahili mwenzangu, nakuwa na utambulisho kwangu mimi napokuwa naongea na Mwingereza. Kwa hiyo unakuta mimi nina uwili ambao unanifanya mimi mwenyewe niwe nagombana na nafsi yangu. Mungu wangu, huyu anakuja sasa, nitaongea naye nini? Hicho kitu hakinipati wakati naongea na hakinipati wakati naongea na Mswahili mwenzangu, kinanipata wakati naongea na huyo Mwingereza.
Unakuwa mgogoro wa ndani kabisa. Ndio.
Kwa sababu lugha haitiririki.
Ndio.
Maana lugha mbali na kama ni utambulisho, lugha ni utamaduni.
Ni utamaduni.
Lugha ni kanzi, ya, ni data, ni kanzi ambayo imepakiza ndani mwake mambo mengi sana. Imepakiza falsafa, imepakiza utambulisho, imepakiza utamaduni, imepakiza mila na desturi, imepandikiza thamani.
Ndio.
Yaani mimi ni nani? Najivuna kama nini, kwa nini? Sasa ni ajabu sana, si ndio bana nikakwambia mwanzo kwamba hii swali ni ajabu kwamba tufundishe kwa Kiswahili.
Ndio. Fundisha.
Kwa sababu sasa utaulizaje swali kama hilo? Ni swali lenyewe ni kwamba labda tufanyeje Kiswahili chetu kiweze kutolea elimu na tufanye nini sasa hivi?
Ndio.
Hatuna vitabu vya kutosha, tufanye nini sasa hivi? Hatuna walimu wa kutosha, tufanye nini sasa hivi? Hatuna unaona.
Na hapo hapo kwenye swala la vitabu, ulikuwa TATAKI na tunasikia kwamba tayari kuna vitabu vimeshaandaliwa katika kukabiliana na hili swala kwamba pengine hatuna nyenzo za kutosha.
Naam, ndio. Ndio.
Sasa ni vitabu gani ambavyo mpaka sasa, maana umetaja kama hivyo Abbott, kuna vitabu vingine katika masomo mengine ambayo tunaweza tukasema hata tukianza leo form 1 tutafika mpaka form gani
Hizo leo sasa hivi si saa 9:10 hivi, leo likitoka tangazo kwamba kesho tuanze, tunaanza kwa Kiswahili kesho, kwa sababu taasisi ya taaluma za Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
kwa Kiswahili? Vifaa tunavyo. Ndio.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kina utafiti wa pamoja na shirika moja kule Norway. Wale na utafiti wanafanya pamoja na hivi wakawa wanaunga mkono namna ya kuwa na lugha za kwetu za kutolea elimu. Kwa hiyo ikaingia katika awamu zinaitwa pitro. Kwa kuna pitro moja, pitro ya pili, pitro ya tatu. Sasa katika pitro ya pili ndipo TATAKI ikaandika wazo kwamba jamani, huu mgogoro ni wa tangu zamani, nyie tuungeni mkono tupate machapisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kweli Norway ikaunga mkono, ikatoa fedha.
Ndio.
TATAKI ikaenda kwa walimu ambao ni wajuzi wa maeneo hayo. Ikaenda kwa mwalimu wa biolojia, bwana tunakuomba wewe ni mwalimu wa biolojia, huu ndio mtaala wa elimu, tuandikie kitabu cha kidato cha kwanza cha biolojia. Ikaenda kwa mwalimu wa kemia hivyo hivyo, ikaenda kwa hapana, sio kutafsiri hata kidogo.
Sio kutafsiri, kuandika.
Sio, walifuata mtaala uliokuwa hapo ambao sasa hivi ndio uko katika kupitiwa upya. Kuna namna mbili na zote zinatumika.
Mm.
Kwanza kuna kutafsiri kazi zilizofanywa na watu wengine, ukachukua maarifa kutoka kule ukaweka kwako.
No. Mm.
Dunia nzima inafanya hivyo.
Mm. Ya, kuna vitabu vingi vimetafsiriwa.
Wajerumani wamefanya hivyo, wote wamefanya hivyo. Wanatafsiri kwa sababu unapotafsiri tena, Wachina sasa hivi ndio hasa wanafanya hivyo sana sana.
Mm.
Wanachukua kitabu cha Kijerumani wanatafsiri kwa Kichina ili maarifa yale Wachina wayapate.
Ndio. Wawe nayo.
Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni nyie kutumia wataalamu wenu wenyewe kuandika kufuata taratibu zilizopo.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kidato cha kwanza kuna vitabu vyote. Ninazo makala pale zote pale chuo.
Mm.
Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nasema ungekuja pale chuo ingekuwa vizuri zaidi.
Mm.
Lakini ninazo pale.
Ndio.
Ningekuonyesha, yani ningekuonyesha kwa kuona kabisa kwamba unaona hiki kidato cha kwanza historia, jiografia na nini zote zimeandikwa na watu katika maeneo hayo.
Mm. Ndio. Mm.
Kitu kilichofanyika na TATAKI ni kuvichapisha.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo ikaingia kidato cha pili.
Mhm.
Wakaanza kuandika, maana ilikuwa unatangaza, watu wanashindana ambao wanachagua, bwana wewe anafahamika na walimu wenzake, anaandika hicho kitabu.
Mm. Mm. Anaandika. Sawa sawa.
Unaona? Sasa akiandika sisi tunachapisha.
Mhm.
Katika kidato cha pili tulikuwa tumechapa vitabu vitatu nadhani, ndipo ikaingia figisu.
Mm. Mm.
Na figisu iliingia kwa ujanja kabisa.
Mm.
Wakubwa fulani huko walisema, unajua, ili mradi huu uendelee ni lazima tuwe tuna watu wanaoweza kuendelea na mradi kama huu upande wa pili kutoka Norway.
Mm.
Yaani katika miradi hii ya chuo tuna pande mbili, kuna wenzetu toka Norway, kuna wenzetu wa chuo.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanya kwa collab, kwa pamoja.
Wachuo. Ndio, ndio.
Lakini nyinyi wenzetu Kiswahili, kwa nini mnafanya wenyewe?
Mm.
Tafuteni mtu mwingine kutoka Norway ili mradi huu uendelee.
Mm.
Na wanajua kama Norway hakuna Waswahili, wakaua hiyo mradi.
Mm.
Walipoiua hivyo,
Labda Waswahili ambao wanaishi huko, manake yupo kwenye elimu.
hapana, tunataka Mswahili ambaye yuko kwenye elimu, sio tu hapana.
Yani ambaye labda tuna maprofesa pia wanafundisha.
Lakini si wa Kiswahili.
Ah, okay.
Yuko profesa mmoja ni mtu wa Ghana, anafundisha Kiswahili, yuko Oslo. Nadhani yuko Oslo. Kwa sababu Ghana, unajua Ghana ndio nchi ya kwanza Afrika kufundisha Kiswahili.
Mm. Mhm. Mhm.
Nchi ya kwanza kwanza kufundisha Kiswahili Afrika ni Ghana mwaka 63.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na Kwame Nkrumah alikubaliana na Mwalimu Nyerere kwamba lugha hii ya Kiswahili itakuwa ndio lugha ya Afrika.
Mhm.
Kwa hiyo mara moja akatoa wanafunzi waje Tanzania. Toka mwaka 63, 64 walianza idara mpaka leo.
Mhm.
Hivi ninavyozungumza nawe tuna wanafunzi wa Ghana kila mwaka wanakuja toka wakati ule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Ya kwanza na hivi
Na hapo hapo mizali umezungumzia hiyo pointi. Swala linakuja kwamba kwa sisi sasa ndo wenyeji, Tanzania ndo wenyeji wa Kiswahili, na Kiswahili sasa kimekuwa kinapanda sana, kama hivyo Afrika wenzetu wanakubali kwamba hii ndo iwe lugha ya Afrika, lakini sisi wenyewe wenyeji bado tupo kwenye, kama nilivyosema mwanzo, hichi KISWAKINGE.
ya Afrika.
Kuna Kiswahili shule ya msingi, sekondari unaanza tena Kiingereza mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo tuna mchanganyiko huo, tumechanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kwenye Kiswahili matokeo yake hatupo, tuna tabu ya kuongea Kiswahili fasaha, na kwenye Kiingereza vile vile tunapata tabu kwa sababu hatufundishwi pia sawa sawa. Sasa unaona katika mabadiliko kama haya, sisi kama wenyeji wa lugha kweli tunaitendea haki au tumejiandaa vizuri kuendelea kuwashawishi hao wenzetu kwamba hii lugha ndiyo hii ambayo inabidi sasa ije ibebe Afrika, ndio iwe ije kuwa lugha yetu?
Swali zuri kabisa. Swali zuri kabisa kabisa. Na kwa nini tunasema sisi ni wenyeji? Kwa sababu ya lahaja ya Kiunguja ambayo ndio msingi wa Kiswahili sanifu.
Ndiyo.
Maanake ni kwamba Kiswahili hiki kinazungumzwa sehemu mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa mfano katika upo wa Afrika Mashariki, Kenya, hapa Tanzania, ukienda mpaka kaskazini mwa Msumbiji, ukienda kusini mwa Somalia, eneo lote hili linazungumza Kiswahili. Na ikimeenea sasa hivi kuna Kiswahili cha Rwanda, kuna Kiswahili cha DRC Congo na kadhalika, cha Burundi. Kwa hivyo kuendelea kusema sisi ni wenyeji labda hakuna nguvu sana.
Mhm.
Kuendelea kusema unajua sisi ndio Kiswahili chetu hiki, labda si haina nguvu sana, isipokuwa itapata nguvu tu tukisema kwamba lugha Ya Kiswahili sanifu ambacho ndio lugha inayofundishwa sehemu zote duniani, ndio lugha inayotumika katika ofisi. Tukisema kwamba hii lugha inaegemea kwenye Kiunguja, hapo itakuwa sawa sawa, lakini vinginevyo kuna ushindani mkubwa wa lugha ya Kiswahili na kila mtu anataka awe nayo. Na mimi kwangu binafsi nikiniuliza, kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu lugha inaenea. Na mimi ningelidhani kwamba swala ni kufanya Kiswahili iwe lugha ya Afrika, kama ambavyo Kiswahili hapa Tanzania kilichukua msamiati kutoka katika lugha zetu za Kibantu, hata lugha ambazo sio za Kibantu, kama ambavyo Kiswahili kimechukua maneno kutoka Kiingereza. Watu wafahamu Kiingereza tu bila maarifa, au tunataka watu wafahamu maarifa na lugha hizi za Kiingereza, Kifaransa, Kichina, Kijerumani na kadhalika.
Kifaransa, Kichina. Ndio. Ndio.
Na ikiwa hivyo ndivyo, swala lile la vitabu lingekuwa limekwenda mbali sana kama tusingevurugwa, kwa sababu tulipoingia kidato cha pili wakakata hiyo kwamba sasa hivi nyie hamna mtu kule na hivi, unaona kabisa kabisa, tulikuwa tunakwenda kidato cha kwanza, cha pili, hivyo hivyo mpaka ingefika cha nne napata.
Ndio. Wakati zoezi lilikuwa endelevu linaenda hatua zinazofuata.
Baada ya kusitishwa hilo fedha, tukasema isiwe tabu sana, kwa sababu tayari watu tulishawapatia kazi, tutafute fedha zetu za ndani za mauzo haya ya ndani tukamilishe angalau vitabu vitatu. Kwa hiyo sasa hivi kuna kidato cha kwanza chote na vitabu vitatu vya kidato cha pili. Hatukuweza kuendelea kidato cha nne na cha tatu na cha nne kwa sababu ya hizo hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa unaongea na watu ambao wanapinga swala hili la lugha ya Kiswahili, mojawapo ya sababu wanaitoa toka mwaka 71 ni kwamba hakuna vitabu. Wengine wanasema unajua, uchumi wa Tanzania ni mdogo kiasi kwamba kuingia katika swala hilo ni kudidimiza fedha. Sasa ni kupoteza fedha. Wanasema ni gharama kubwa sana. Sasa tunawauliza, sawa, ni gharama, kwa vile kitu kizuri kina gharama. Sasa gharama yake ni nipi? Tupate gharama ambayo ya ujinga tulio nao, and ignorance, au tupate gharama ya kuweka fedha ili baadaye watu wawe na maarifa. Unawekeza katika lugha, halafu baadaye lugha itakuja kujenga uchumi. Kwa ni lazima, hakuna njia nyepesi. Ni lazima tupate fedha za kuwekeza katika lugha, tuikuze, iwe ya kufundishia, iendelee na vitabu. Baadaye lugha hiyo hiyo itakuja kutuletea faida kubwa sana. Sasa ukifika hapo unasikia watu wanaanza kutetereka, hakuna mantiki. Kwa sababu mantiki nyie mnakuwa mnahoja kwamba lugha isiyo ya kufundishia, alafu nasema ni ya ghali. Kwa hivyo mnasema ni vizuri ya kufundishia lakini ni ya ghali au hapana, haiwezi. Umeona mantiki?
Ndio, ndio.
Sababu kama mantiki ni kwamba lugha hii haifai kufundishia kwa sababu Tanzania itakuwa kisiwa, hivyo wanavyosema, itakuwa kisiwa. Maana kisiwa cha vipi?
Nyingi.
Lakini hapo hapo Mwassa ni kwamba wanasema hatuendelei, hatujaendelea kwa sababu lugha yetu wenyewe tumeitupa. Kwa sababu tukiwafundisha wataalamu wetu wakaelewa, tutapata wavumbuzi. Sasa hivi hatuna inventors kwa mfano. Watu wataelewa masomo wanayofundishwa vizuri, tutakuwa hata na wavumbuzi na sisi uchumi wetu utapanda. Alafu sasa ukishapanda ndio tutakuwa tunaongeza nguvu zaidi ya kiuchumi na tutaweza kufanya hayo mengineyo. Lakini anasema tunavyokitupa Kiswahili tunatoa wataalamu wabovu, matokeo yake hatupo hata kwenye ngazi za kimataifa. Kwa sababu kule kwenye ngazi za kimataifa wapo wa China, wapo Warusi na wamefundishwa kwa lugha zao. Sisi hatupo kwa sababu tunakikumbatia Kiingereza, matokeo yake na hicho Kiingereza tunababaisha babaisha na tunapata wataalamu ambao hawako fiti. Wewe unasemaje katika hilo?
Ukienda Kiswahili tutababaisha zaidi kwa sababu ambazo kwanza nimezieleza, kwa sababu wewe unapokuwa na Kiswahili chako hapa, hii Tanzania sio kisiwa. Sisi ulimwengu ule wa kukumbatia lugha moja kwanza unapitwa na wakati haraka. Hata zile nchi unazozisema kama ambavyo tumesema, nchi zote zile, ile restriction kwamba ukienda kwao jifunze lugha yao ndio usome, hakuna hiyo restriction tena. Wameona kwamba lugha yao pamoja na kuwa iliwasaidia sana, lakini haiwezi kuwa ndio lugha pekee.
Mimi nachosema sisi kuruhusu Kiswahili hapa ambacho tayari kiko kingi cha kutosha ni kwamba unaruhusu Kiswahili unaondoa Kiingereza.
Mm.
Sasa hiyo haitatusaidia sana. Tubakia na yote. Kiswahili chetu ni kizuri sana kama ambavyo nakiongea hapa, na nina uhakika kufundishia kwa kutumia Kiingereza hakutaua Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kitabakia kinazungumzwa na mtoto, anazungumza shuleni, anazungumza ofisini, anazungumza kona yote ya Tanzania, kwa sababu ni national language na inazungumzwa kokote.
Mm.
Lakini kusema tuweke kwa sababu kwa mfano East Africa tunasema Kenya ndio yenye uchumi mkubwa,
Ndiyo.
lakini Kiswahili hiki cha Kenya hawakitumii kusoma, hawatumii chochote, hawaandiki kwa Kiswahili kokote, ni cha kuzungumza tu.
Mhm.
Sasa kama Kiingereza, kusoma kwa Kiingereza kulikuwa mtu hawezi kuelewa. Wale kote wameenda na wanapoenda shule, huyu anaenda na Kijaluo, huyu anaenda na Kikuyu, huyu anaenda na, wanaanza kujifunza Kiingereza kule. They make it.
Kwa Japani ni kisiwa kwa sababu wanatumia Kijapani.
Lakini tuna mifano ya nchi ambazo zinatumia lugha zao na hazijawa kisiwa.
Nchi nyingi duniani zinatumia lugha zao na sio visiwa.
Mhm.
Sasa ukimuuliza mtu ukambana hivi kisiwa kwa nini? Sisi hatujasema usifundishe mtu Kiingereza.
Mhm.
Tunasema usitumie lugha ya Kiingereza kufundishia. Sasa kisiwa kwa vipi? Wakati huyu mwanafunzi atakuwa anafahamu Kiingereza vizuri.
Mhm.
Na kwa nini nasema atafahamu Kiingereza vizuri? Ngoja nikupe mfano ambao ni mwepesi. Mfano huo anautoa sana Mama Koro, Profesa Koro.
Mm. Ndiyo.
Anasema hivi, mwanafunzi anapoingia darasani kidato cha kwanza mpaka cha nne anakuwa labda na vipindi 8 au 9, tuseme 9. Maana alikuwa na historia, jiografia, fizikia, kemia, biolojia, uraia, alafu ana zile lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili.
Kiswahili.
Inakuwa 8.
Mm.
Sasa hebu fikiria mwalimu aliyejifunza mbinu za kufundisha lugha ya Kiingereza anaingia darasani, anamfundisha huyu mwanafunzi kwa saa moja, tuseme saa moja.
Mm.
Vizuri sana.
Ndiyo.
Anamfundisha mwanafunzi, we unajua Kiingereza kinatamkwa hivi, unaandika hivi, kwa nini, sababu zake zote.
Mm.
Anatoka kwa saa moja Jumatatu.
Mm.
Walimu wengine 7 wanaingia, wanavuruga kila alichoweka msingi yule mwalimu wa Kiingereza.
Mm. Ndiyo.
Anaingia mwalimu wa jiografia, anamfundisha jiografia na Kiingereza kibovu.
Una au kwa Kiswahili kabisa anafundisha.
Anaingia wa historia, anafanya historia au kwa Kiswahili. Kwa hiyo huyu mwanafunzi ambaye amefundishwa kwa saa moja Kiingereza kizuri anakuwa nacho.
Mm.
Kesho yake mwalimu wa Kiingereza anarudi, anakuta kijana haka kamechanganyikiwa, kile alichofundisha kimevurugwa.
Mm. Mm.
Anaanza tena kupanda pale.
Mhm.
Akitoka tu mwalimu wa historia, jiografia, kemia, biolojia, hesabu, fizikia wanaingia, wanatumia Viingereza vibovu walivyo navyo kuwafundisha fizikia.
Mm.
Ukimuuliza mwalimu wa fizikia akwambia mimi sio mwalimu wa Kiingereza bwana, mimi wa physics.
Mhm.
Ukiweza mimi sio mtu wa Kiingereza, mimi ni wa hesabu. Sasa acha basi Kiingereza.
Yes. Mm. Kwa hiyo ndo hapo tunasema tumeua sasa Kiingereza chenyewe na Kiswahili tumekiua.
Kwa hivyo na Kiswahili pia. Na Kiswahili pia.
Mm.
Unaona hapo?
Mm.
Sasa ni kwa nini usimwachie huyo mwalimu wa Kiingereza? Kwanza ni dharau kwa mwalimu wa Kiingereza. Kwa sababu kila mtu anajidai Mwingereza.
Mhm. Mhm.
Wewe hujajifunza mbinu za kufundisha Kiingereza, mwachie aliyejifunza yule.
Mm.
Mimi ni mwalimu wa historia, niachie nifundishe historia.
Historia. Mm.
Sasa kwa nini mimi ni mwalimu wa historia nataka pia kufundisha Kiingereza?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanaamini ukiwa na Kiingereza una akili.
Mm.
Kwa mimi nikiingia kufundisha historia, nisipotumia Kiingereza watasema labda ana akili.
Mm.
Unaona hapo?
Ndiyo.
Ni kujidharau na kutokujiamini.
Ni kujidharau. Mm.
Na kusema unajua zile mbwembwe, mimi ni mwalimu wa hesabu, lakini nisipofundisha kwa Kiingereza hawatadhani kwamba nina akili.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Wewe mwachie mwalimu wa Kiingereza ambaye amefundishwa mbinu za kufundisha Kiingereza, aendelee na Kiingereza chake, usimwingilie.
Mhm.
Ni kama tofali, anajenga tofali la kwanza, la pili, la tatu. Ni kama ambavyo wanafunzi wa Kifaransa wanavyofundishwa.
Mhm. Mhm.
Anafundishwa
Sasa tatizo ndo liko hapo, huyu hata akijaribu kwa Kiingereza ndo hicho Kiingereza akijajitosheleza. Kwa hiyo anakuwa na Kiingereza kama hivyo unavyosema kibovu.
Lakini hiyo ni mviringo, maanake ingekuwa kwamba walimu wamefundisha, ingekuwa ni kwamba mwalimu huyo wa Kiingereza amefundisha Kiingereza vizuri, angeachiwa.
Mm. Mm. Angeachia.
Sababu yeye ni mwalimu wa Kiingereza kwa kweli. Walimu wa Kiingereza hawana Kiingereza kibovu.
Mm.
Walimu wote wanaofundisha lugha ya Kiingereza, unaona, wao wamefuzu lugha ya Kiingereza.
Wamefuzu. Ndiyo.
Tuwaachie hawa, ndio wataalamu wetu.
Mhm.
Tusijifanye na sisi ni wataalamu. Ni sawa na swala la Kiswahili.
Mhm.
Leo hii kila mtu anajidai Mswahili.
Mm.
Sababu unazungumza Kiswahili basi ni Mswahili.
Ndiyo.
Si Kiswahili hiki.
Ah.
Kwa hiyo hata wanafunzi wanakuzwa na mawazo hayo, wakija chuo wanafeli. Kwa sababu wanadhani kwamba Kiswahili ni rahisi. Akija akakuta kuna mambo ya sarufi, kuna mambo ya isimu kwa ujumla, kuna mambo ya fasihi.
Mm. Mm.
Sasa kumbe Kiswahili kigumu hivi.
Ndiyo.
Kumbe mimi sijui.
Yaani ile kuwa kwamba ndio lugha yako ya kwanza haimaanishi kwamba wewe ndio tayari mtaalamu wa kufundisha wengine kwa lugha hiyo.
Unaona? Unaitumia tu barabarani, maanake ingekuwa hivyo Waingereza wenyewe wasingekuwa na madarasa ya Kiingereza.
Ndiyo.
Sasa lugha yao.
Si ungemaliza sasa.
Lakini kuna Kiingereza cha kuzungumza barabarani na kwenda huko wapi, lakini kuna Kiingereza cha elimu. Haya mambo mawili tofauti.
Ndio.
Kuna Kiswahili cha kuzungumza barabarani na kuna Kiswahili cha elimu ambacho ni tofauti kabisa.
Cha elimu tofauti.
Kila mtu anataka kujifanya yeye ni mwalimu wa Kiswahili, anazungumza Kiswahili. Kila mtu anataka kufanya kwamba yeye ni mwalimu wa Kiingereza. Unaharibu wale waliochukua muda wao kujifunza ualimu wa Kiingereza au ualimu wa Kiswahili. Kwa hivyo tuna tatizo.